Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja. Paula bwana anasema kwa yote ambayo anayapitia mama yake, kwa yote ambayo anayapitia mama yake, lakini yeye siku zote atasimama upande wa mama yake. Anasema hawezi kabisa, hawezi kabisa, hawezi kabisa kumwacha mama yake akapitia kipindi hiki kigumu peke yake. Kwa hiyo anasema yeye atasimama na mama yake. Kina Juma Lokole, kina Juma Lokole by the way yuko upande wa Kajala, lakini Baba Levo Mwijaku, kina Ustaz Juma na Musoma wanamtukana sana Kajala Masanja na kumuona ni mwanamke mpumbavu, sijui kamwacha Harmonize, sijui atapata nani mwingine. Kajala Masanja sijui ni mwizi, Kajala Masanja ni tapeli, Kajala Masanja sijui ni nini. Kila mmoja amemuita majina ambayo anayajua yeye. Kwamba bwana alitaka kumtapeli Harmonize, mara sijui ni mdangaji, malaya. Lakini yote na yote Paula anasema kwamba yeye anampenda sana mama yake na atakufa na mama yake. Haijalishi mama yake anapitia wakati gani, yeye yuko pale kumfanyaje, kumfariji, au sio? Ya kumfariji kwa mazito ambayo anayapitia. Mara ya kwanza kipindi wametengana Kajala Masanja pamoja na Harmonize, Kajala alifanyaga interview na kusema kwamba kuna kipindi anaona kimbilio lake ni Paula wakati wa shida, kwa sababu Paula anakuwa anamfariji sana mama yake. Yaani anasema kwamba kipindi wameachana na Harmonize, mama ilikuwa inafika sehemu analia, lakini Paula akimkuta analia anamwambia mama, mbona unalia? Anasema mtandaoni tunatukanwa sana. Mtandaoni tunatukanwa sana. Akasema sawa, mtandaoni tunatukanwa, lakini je, mama unayafanya hayo ambayo wewe wanakuambia? Kajala Masanja anasema sifanyi, ndio maana nalia. Anasema basi usilie, ukilia manake unafanya, usipolia ufanyi. Kwa ni kadada fulani hivi ambako watu wanakuona ni mapepe mapepe, lakini mama yake anamuona ndo kimbilio lake. Sasa kanasema katakufa na mama yake, haijalishi nini ambacho anapitia. Kupitia akaunti yake ya Snapchat, Paula ameweza kuposti bwana video akiwa na mama yake. Nadhani tuiangalie hapo alafu tusikie maneno ambayo Paula alikuwa anayaingizia.
Nakupenda kutoka moyoni, moyoni tena my love you. Nakupenda kutoka moyoni, moyoni. Nakupenda kutoka moyoni, moyoni tena my love you. Nakupenda kutoka moyoni, moyoni.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, unamsikia Paula anasema atampenda mama yake kutoka moyoni, anampenda mama yake kutoka moyoni, atakufa na mama yake, atazikwa na mama yake. Unaona bwana, nakupenda mama kutoka moyoni. Akaja kusema Paula anasema anampenda sana mama yake. Huyu hapa anasema kwamba yani Paula na Kajala Masanja ni kama mtu na mdogo wake, wanapendana vibaya. Akaja akasema kwamba du, hawa ni matapeli tu, wote wameshakuwa wadangaji. Ni jamani, nikifika tu hapo kwenye hizo comment mimi ndo akili inachoka kabisa. Ni mtu unakuta ni comment nyingi za hivyo. Alafu sasa hivi watu wengi sana ni kama vile wanamuona Kajala Masanja mwizi. Na akili za watu wengi sasa hivi wanaona kama Kajala Masanja tapeli, yani mtu fulani hivi ambaye hajatulia. Yani wanaona kama ni mtu fulani hivi ambaye yani sijui anamuonaje. Nashindwa kupata picha, lakini ndivyo ambavyo watu wanamuona Kajala Masanja, yani mwizi mwizi, tapeli tapeli, muongoongo wa mapenzi. Unajua yani ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli watu wamemshusha thamani sana. Wamemshusha thamani sana. So wanaona kama Harmonize alivyokuwa anatumia pesa labda kumnunulia Kajala Masanja magari, kumnunulia Kajala Masanja mazawadi tofauti tofauti, kumpeleka vacation, kumfanyaje, alafu tu from nowhere wanakuja kuachana. Kwa wanaona kama Kajala Masanja ni mzinguaji fulani hivi. Naona bwana, lakini siri ya urembo haya wanaijua wao. Yani mpaka pale ambapo itatoka sababu official kwamba bwana kilichofanya Kajala Masanja atengane na Harmonize kwa mara ya pili Ni hiki. Kwa sababu kwa mara ya kwanza sababu ilikuwa ni very very strong kwamba bwana Harmonize alitaka kutembea na mtoto wa Kajala Masanja kwa kitu ambacho kimaadili, mila na desturi za Kiafrika ni dhambi na ni laana. Unaona bwana, kwamba mama na mtoto ametoka na mwanaume mmoja alafu akafahamiana, alafu bado maybe wakaendelea na hiyo tabia, kwa hiyo ingekuwa ni shida sana. Lakini ndo hivyo, hiyo sababu ilikuwa ni very strong, ikamfanya Kajala Masanja avunje mahusiano na kuondoka. Sasa kilichosababisha tena avunje kwa mara ya pili, hicho ndicho watu wanajiuliza, lakini hawapati majibu kwamba kuna nini kinachoendelea tena? Mbona hawa watu ugomvi, magomvi hayaishi kila siku. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana hadi wanashare kwa sababu wanapendana, ndio maana wanashare hadi mswaki. Huyu akaja akasema kwa hiyo anasema hivyo tumsaidieje? Huyu akaja akasema kwamba Bongo tunaishi na watu wa ajabu sana. Huyu akaja akasema kwamba wapigaji hao. Du, eti wapigaji hao. Sasa wapigaji tena wa nini jamani? Wapigaji wa nini tena hao jamani? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kuna mtu kweli asiyempenda mama yake katika dunia hii? Laugh out loudly. Hilo fumbo amfumbie mjinga. Hilo fumbo amfumbie mjinga. Hakuna mtu asiyempenda mama yake bwana. Kweli kabisa katika dunia hii hakuna mtu asiyempenda mama yake. Nadhani kila mmoja anampenda mama yake, au sio? Ya, kwa hakuna mtu ambaye hampendi mama yake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema hongera kwake, lakini waache udangaji. Do, I say eti hongera sana kwao lakini waache udangaji. Huyu mwingine akaja pia akasema kwamba si Baba Levo akasema wezi hao, kwa hiyo lazima wapendane. Kwa sababu kwamba sasa si yote ni wadangaji tu, kwa sababu kwamba mama mwenyewe. Huyu mwingine pia akaja akasema kwani kuna mtu ampendi mama yake jamani? We subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.